Taarifa nani, Mheshimiwa Jenista anaelekeza timu ije huku. Kwa hiyo timu inakuja, wanaanza kufanya hatua za awali. Wakishajiridhisha hapa pana mtu, ukaguzi mkubwa unakuja. Jana wako huku pia, mbali ya kazi wanaofanya, lakini tangu paanze kukauka pia kunahitajika ulinzi. Kwa hiyo wanasaidia pia na ulinzi, baadhi ya nyumba wanaendelea kusafisha nyumba zao, na zile ambazo zimekatika nusu wanaendelea kuzirejeshea.
Ili watu wasiingie.
Basi na sisi tunapita huko zaidi ya mara mbili mara tatu kwa siku. Nafikiri jana tumekuja huko nafikiri karibu mara tatu, na mheshimiwa anasema twende tukaangalie saizi pakoje, saizi pakoje. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka eneo lote ile ambalo limepata maafa. Kwa hiyo hii ni sehemu moja. Tuliona tukupitishe kwa sehemu hii uone utakapopita kwingine huko pia kote kuko kama hivi, lakini utakuona kwa juu. Ila ni eneo kubwa sana ambalo limepata.
Hapana, Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri, na labda ninachoweza kuongeza, tunashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Kuna maeneo yalikuwa tata kweli kweli. Kwa mfano hapa unapoona kama wana misumeno na nini, kazi iliyokuwa inafanyika pia wakati mwingine miti iliyosafirishwa ni mikubwa, lakini watu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kukata na nini na vikosi vyetu. Kwa mfano pale tulitoa maiti mbili kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kama hivyo wanavyosema wananchi wakisema wanahisi hapa tunaweza, wanatuambia na hapa kulikuwa na nyumba. Kwa mfano jana tulikuwa Gendabi saa 11 mpaka saa 1 usiku tuliitwa kwamba tunahisi kulikuwa na muuza kioski mmoja alikuwa na kioski chake hapa tumepagundua. Na tunashukuru kweli mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi walisaidiana na vikosi vyetu, na mimi nilikuwa hapo. Tulitoa mwili wa kwanza, kukawa na grili kubwa, tukasema tutoe grili, tunatoa grili, mwili wa pili uko kwa chini yake. Kwa hiyo kwa kweli kazi ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hali iko hivi, na unaweza ukaona ile eneo, lakini ukienda kule Gendabi eneo ni kubwa mara mbili ya hili. Ukienda tena, yani kwa kweli, na hasa haya mawe, miti mikubwa iliyoporomoka, na ukiwa juu ndio unaona ile mifereji iliyojifomulate imechimbika na imeweka njia, na ile njia zote ni mawe matupu. Na tulikuwa tunaongea na wananchi wako very positive, kwamba kwa sababu hii imeshatengenezwa njia nyingine sasa ya asili ya kudumu. Kwa hiyo ni lazima tu wananchi waelewe sasa, hawa waliobahatika kubaki waondoke tu, manake El Nino tulioitabiri ndio sasa kipindi chake.
Waondoke, wapishe njia.
Kwa hiyo kama mvua ilionyesha kwenye hili tukio, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ndogo sana, lakini wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa walituambia hapa inaweza isinyeshe ikanyesha kwingine, effect tukaja kuipata hapa.
Ikaja na maji.
Kwa hiyo hata hao waliobaki, lakini hata jana wakati tunapita na Mheshimiwa Rais mara ya kwanza, tulipopita tena mara ya pili na juzi, wanatuambia sisi tuambieni tu, kwa kweli hata sisi hatulali sasa hivi. Ukisikia tu radi unaanza kutetemeka. Kwa hiyo nadhani sasa kuanzia kesho ni awareness program, kusudi watu waanze tu kuondoka kwenye maeneo hatarishi. Nakushukuru Mheshimiwa. Tuna wainjilisti yuko hapa.
Samahani Mheshimiwa Rais, tunakuomba kidogo upate picha na wananchi kidogo wafaidi kidogo.
Waambie wasogeze.
Muonekano.
Waje waruhusu waje.
Salama.
Mimi ni mwinjilisti Elibariki Naman. Ingia ndani akafikia magotini hapa. Sasa nilipotazama ule mkuyu, unaona kile kisiki kilichobaki kile pale.
Mhm.
Nikaona kitu kimepiga ile. Sasa nikapiga kelele, mama tokeni huku ndani. Sasa nilipotazama ule mkuyu, unaona kile kisiki kilichobaki kile pale.
Mhm.
Nikaona kitu kimepiga ile ikaanguka. Nikajua hii ni hatari. Tukakimbia, tukakimbilia shule. Nikipiga kelele, jamani tupande mlimani. Mafuriko yanakuja. Mimi nikifikiri ni mafuriko. Lakini kwenye kile kitu mimi kitu nilichoona ni kama uweusi wenye ukungu na moshi ukiangusha miti. Tukakimbilia kule, baada ya dakika 20 tukarudi. Baada ya kuona kama chuo tarehe 9. Kwa hiyo kulikuwa na pongezi siku hiyo Jumamosi. Alikuwa na wageni wengi hapo nyumbani kwake. Akawaombea watoto wake wanne walale nyumba moja hapa.
Mhm.
Mchungaji huyu alitaka kukimbilia kule, nikamshika mkono nikamwambia kila mtu ana kifo cha kwake. Nyumba 7 ziliondoka hapo, kipande kilichobaki ni kile pale unachokiona. Kwa hiyo kinachotusikitisha ni kitu kimoja tu, kifo ni kitu cha kawaida.
Lakini mtu mmoja akifa au wawili, si bado tutaenda nyumbani? Sasa hatuna watu, hakuna nyumba, hata kumbukumbu hivi unavyoiona. Hiki ndicho kinachotuumiza sisi.
Kazi ya Mungu.
Ni kazi.
Na hatujui Mungu katuletea hii makusudi gani.
Ndio.
Kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru.
Kweli.
Hatuwezi kumlaumu. Na hili si letu peke yetu. Mwaka jana, mwaka juzi lilitokea Malawi. Tukaenda kuwasaidia. Nimekwenda, hali ni kama hii. Utafikiri hakukuwa na nyumba kabisa.
Ndio.
Na ni eneo kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kujua Mungu anatuletea kwa makusudi gani. Ni kushukuru na kuchukua tahadhari. Sasa maeneo ya maji tuyapishe, maji yachukue nafasi yake, si tukae pembeni. Yeah. Haya. Jamani, hamjambo? Haya, poleni sana kwa tukio. Haya, asante sana. Nimeona nije nione mwenyewe. Juzi mambo yametokea, nilikuwa safari, mlisikia, lakini waziri mkuu mara moja na serikali yote ilikuwa hapa. Nikawapa Mungu. Kwetu sisi ni kupokea na kushukuru. Ingekuwa kama kulikuwa na mtu kule kafungulia maji tungesema huyu mtu huyu, lakini ni Mungu. Mamvua yamenyesha huko, yameporomosha, yametokea yaliyotokea. Kwa poleni sana, tupokeni msiba wa taifa, wala sio wenu peke yenu, ni wetu sote taifa. Na nchi zingine huko marafiki zetu wanatoa pole sana. Niwaambie tu kwamba serikali tuko pamoja nanyi. Bado mawaziri, vyombo vya ulinzi na wengine wote wako hapa. Tunaangalia hali halisi, tunaangalia jinsi ya kusaidia, tunaangalia jinsi ya kuepusha wananchi kuingia tena kwenye balaa kama hili. Kwa hiyo poleni sana, tupoe. Sisi kama serikali tupo nanyi.